Yes, msikilizaji wa Bongo Bright TV popote pale ulipo unapotufuatilia katika anga mbalimbali za hapa Tanzania na kunako anga mbalimbali za kimataifa, karibu sana. Mimi ni mtangazaji wako Josephat Jeremia, na kubwa zaidi ambacho ninacho siku ya leo ni kikosi cha Young Africans kitakachovaa APR ya Rwanda katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu. Hichi hapa ni kikosi cha Master Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, muumini wa mfumo wa 4-2-3-1. Yes, huo ni mfumo ambao mara zote akiutumia, lakini mara chache sana akitumia mfumo wa mabeki watatu, mabeki watano, viungo watatu na washambuliaji wawili, lakini pia mara moja moja 4-4-2. Lakini hapo kesho atatumia mfumo wake pendwa, mfumo wa adhimu duniani 4-2-3-1. Yaani mabeki wanne, viungo wa ulinzi wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, pure number 9 kwa kule mbele. Bwana, kikosi chake hiki hapa. Golini ni Abu Twalib Mshery. Miongoni mwa wachezaji pekee ambao wanaruhusiwa kutumia mkono uwanjani kuliko kitu chochote kile ni goalkeeper Abu Twalib Mshery. Nambari 2 ni Kibwana Ali Shomari, tatu ni Joyce Lomalisa Mutambala, wengi mnamwita waziri wa maji. Nambari 4 ni Hamisi Nanguka, bwana mdogo fundi kweli kweli, naye naona ni slide master tackling tano. Center half ni Gigi Gift Freddy, mlinzi wa zamani wa SC Villa ya pale Uganda. Hao ni mabeki wanne wanaotengeneza safu ya ulinzi ya kikosi cha Wandewa. Lakini wale viungo wawili wa ulinzi, Dr. Khalid Aucho amerejea, nahodha mwandamizi huyo wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Bila kusahau yeye yupo na Zawad Peter Mauya au Gift Mauya. Wapo hapo viungo wale wawili wa ulinzi, lakini viungo washambuliaji yupo Augustine Okrah, Okra Magic, nyota wa zamani wa Simba Sports Club ya hapa Tanzania, bila kusahau BHM United ya pale Ghana. Yes, kwa sasa ni mwananchi akiwa na bleach yake fulani hivi marhaba kwenye kichwa chake. Lakini yes, akiwa pembeni pia yupo Farid Musa Malik kati ya wale watatu, na anayesimama katikati kutengeneza mstari ulionyooka wa viungo washambuliaji watatu ni bwana mdogo Clementino Francis Mzize. Wengi wanamuita Drogba wa Bongo, kijana mwenye mapafu yake mjini. Nambari 9 bwana, yeye ambaye anamaliza safu ya ushambuliaji ni Crispin Ngushi. Huyu ni mfungaji wa Young Africans kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, na pengine yatatimia yale ambao walisema kwamba huyu ndio mrithi wa Predator Fiston Kalala Mayele. Bila shaka umekisikia hicho kikosi. Mfumo mpendwa mwalimu Miguel Gamondi ni 4-2-3-1. Kwenye mbao ndefu bwana, kuna nyota hatari kwelikweli, Peodoh Pacome Zouzoua yupo amerejea, ni mara baada ya kuwa kwenye mapumziko mafupi na pia mara baada ya kutema kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast maarufu Elephant. Umeona? Lakini pia Yao Kouassi Attohoula yupo, Mido Kisheti, Salom Abakar Shobo yupo, Mahlatse Manoka, Makudubela Skudu yupo pia, lakini Shehan Ibrahim Hamisne yupo, Nungu Nungu Master na Dennis Nkane Wonder Kid. Hicho ni kikosi cha Young Africans cha kwanza na kile ambacho kimetulia kwenye mbao ndefu. Hujachelewa sana kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya Bongo Bright TV kwa habari kemkem, habari nakshi nakshi. Tunasema kwamba habari shombe shombe za michezo na burudani na zile za ndani kabisa, tetezi za usajili na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini bila kusahau kulaiki kwako basi ni sehemu ya muhimu sana kwako kama mwanafamilia wa Bongo Bright TV. Mwisho kabisa usisahau kushusha comment yako, nasi tutazifuatilia na kuziangalia na pia tutazifanyia kazi, wapi tupatengeneze na wapi wewe unapahitaji tukupe habari hizi mokshi mokshi kutoka hapa Bongo Bright TV. Mimi ni Double J Josephat Jeremia, nikutakia wakati mwema, maandalizi mema ya mchezo baina ya Young Africans pia na APR ya pale Rwanda. Sako na bako tunasanzukwa juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Bye bye.